Thank you very much, my good viewers. Today I was told it was my turn to wash the utensils, and you can see how dirty they are. Well, my wife is at the market, and then she told me that I am the one who is supposed to wash the utensils today before she come, and I have decided that I have to do so because the moment you are left at the house, you as a man, you are also supposed to make that the house is very clean. If you can see how that they are, and my kids have already gone to school. This is the sufuria that they used to cook what we call chai or tea. As you can see, you can see how that they are. So I have my own washing whatever here, washing whatever here. I have my soap here, as you can see. So I need to start washing the clothes because I need them to be clean. So you can give attention to me. And I think the water is there. You can see the water is coming out. Eh? The water is coming out. So it is my turn to wash the utensils. And I know that they will be very, very, very clean. So what you are going to do, remain there, watch the space and see how I am going to wash the utensils. Eh? Utensils. So lazima nipake sabuni yangu kanini kangu sabuni. And we have another one which is big. And as our culture, we used to start with the cups before we go to the others. Tunaanzia na vikombe, tunaosha vikombe, unaona, ni lazima zitakuwa safi. Haya, hmm? Tunaanzia na vikombe. I have seen it, okay. Yeah, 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 yeah. Here it is. Unaosha, unaweka sabuni yako, hmm? Unaosha vizuri, hmm? They will remain clean. Ukae hapo uangalie vile vitakuwa, na sio kusema ati juu mimi ni mwanaume, I am the man in the house so I can't clean the house. I must and I have to clean the house because you know maisha ambayo tunaishi, people has to help each other. Sasa yeye alienda soko, anafanya fanyanga kakazi hivyo before nianze kufanya kazi yangu na in our culture unapata ya kwamba ati mwanaume kuosha vyombo unapata ya kwamba tunaambiwa oh, utakaliwa sijui nini, you are not supposed to wash the utensils, ni bibi anafaa kuosha. Who told you? Hmm? Na kile tunafanyanga ni kwanza unaziosha vizuri, unaziosha vizuri as you can see, unaziosha vizuri, unaosha zote vizuri, unaziosha vizuri. Then after kuziosha, as you can see, hata bibi yangu ningetaka afanye nini, hata yeye akikuja tu, she is a human being, she also need to do what to rest, yeah. Lazima hata yeye apumzike kidogo, as you can see. Unaziosha hivyo. Hiyo ni kisu.
Jua sisi tulilelewa mahali ambapo hakukuwa ati na kijana ama msichana, no, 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 no. Hizi ni vitu tulifanya, ni vile tu watu wanakuja kubadilisha wakikuwa wakubwa. And then ukifuata mambo za watu wengine, oh, karibu ianguke. Fuata vitu za watu wengine, hautawahi saidia bibi yako, hamutawahi saidiana. Then from there, sasa unazikamua, eh? Unazikamua vizuri na maji. Maji hapa ni mingi. Unaanza kuzikamua moja moja. Unaanza kuzikamua hivyo. Na kuonyesha tu hata mahali ambapo zinapangwa, eh. Naziosha tu hivyo. Ukiangalia si unaona ni safi, they are very very clean, eh. Unaziosha hivyo, unazikamua hivyo. Make sure you rinse them, umezikamua vizuri hadi sabuni imeisha kabisa kabisa, ndio watu wakikunywa chai wasisikie kitu tunaita taste ya sabuni, eh. Zikamua hivyo. Kamua hivyo. Make sure kila kitu kiko kisafi kabisa, shwari shwari tena sana. Naziosha hivyo. Lazima zikuwe safi kabisa. Nazikamua kabisa ndio zikuwe safi. Hata kama sisi wanaume hatujui kuosha vyombo kabisa vizuri. Nakamua kabisa. Nazikamua vizuri. Ndio maji pia ni mingi, usiachilie ati bakisha zikiwa na sabuni. No, no, no. Hii nayo ni cooking stick, eh? Ile tunatumianga kupika ugali. Don't fear, don't fear. If it is your turn, ifanye tu. Kile kinafanyaga sometimes watu waweze kusaidiana na kuishi pamoja ni tuvitu twingine. Usiwahi kubali kusikiza vile watu watasema. People will talk, people will not. Eh? Lakini ningekuwa na study vizuri, ningewaonyesha vile mtu anavyostahili kufanya. Na nayo ni ya kuweka ugali. Naiosha vizuri. Unaweza amua uoshe moja moja, then all of a sudden ukamue, lakini kuna vile pia huwa tunafanya, unaziosha kwanza, the moment umeziosha then unakuja unazikamua. Hii nayo ni sieve, hii nayo ni kichungi. Fanya that.
Isha tu saa hii hii ikiwa tu hapo. Then we will continue from there.